Furaha pamoja nao wenzangu nashirikiana na Mungu. Mahali hapa nikae, uso wa Mungu nimwone, kwa wewe nitakungojea, ewe wakati wa kuomba, wakati wangu kuomba, mabawa yako unishika, kwa Yesu aliye kweli aningojea kubariki. Tangu alinialika ni mwamini kwa hakika, kwa wewe nitangojea, ewe wakati wa kuomba. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, uketie juu mbinguni mahala palipoinuka sana, mtakatifu wa watakatifu, mfalme wa wafalme, wewe uliyeumba mbingu hata ukaumba nchi, ukaumba vile vyote vijazavyo vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini wewe Mungu ambaye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ulijua ya kwamba utamuumba mwanadamu, na kwa kuwa ulikuwa nao upendo mwingi, tazama ulimuumba kwa mfanano wako wewe mwenyewe, na ukampa kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko hapa ulimwenguni. Lakini tazama mwanadamu huyo, kwa kuwa ulikuwa umekwisha kumweka ulimwenguni, hata wakati ule alipokuasi, wakati ule alipoanguka katika uovu, Baba wewe mwenyewe hukumwacha, bado uliendelea kumpenda hata pale ulipomtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kwa kila amwaminie apate kuokolewa katika yeye. Asante kwa kuwa umetupa majira mapya. Asante kwa kuwa umetupa nyakati mpya na siku tofauti, ili kupitia kwazo tupate kukusifu, kukuinua na kukutukuza, kwa maana wewe ndiye ustahilie hayo. Asante kwa siku ya leo ambapo tumeipata kama zawadi katika sehemu ya maisha yetu. Tazama tulipopata kibali kutokea majumbani kwetu, wengine tumetokea karibu, lakini wengine wako inawezekana wametokea mbali. Lakini yote katika yote ni pale tu ambapo kila mmoja wetu amepata kuisikia sauti yako na kupata kujua kwamba leo ni Sabato, afike ndani ya nyumba yako, apate kuja kukufanyia sifa, kukutolea sadaka, apate kukuimbia, lakini apate kukuletea shukurani, kwa maana haya yote ndiyo mwanadamu hasa amepata kuumbiwa. Lakini Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana umeendelea kutupa pumzi ya uhai, lakini yako mengi ambayo umeendelea kuyatenda katika maisha yetu, ikiwa ni ule upendo ambao Kristo yeye mwenyewe alipokwisha kuanzisha na kauweka miongoni mwetu. Tazama, umeendelea kudhihirika kwa wapendwa kaka na dada katika Kristo. Lakini zaidi pia umeendelea kuimarisha amani katika nchi yetu, katika familia zetu. Lakini zaidi pia Baba, umeendelea kutupenda zaidi ya vile ambavyo sisi inawezekana tulikuwa tunadhania. Lakini Baba, tupo katika ulimwengu ambao umejawa dhiki, ulimwengu ambao umejawa tabu za kila namna, lakini ulimwengu ambao umejawa mahangaiko, lakini ulimwengu ambao umejawa mateso. Lakini yote katika yote Baba, kwa kuwa tumeendelea kukukimbilia, tazama hujatupungukia, umeendelea kubaki katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha. Lakini hata Kristo pale alipokuwa anaiendeleza kupitia wewe, aliweza kuiacha mikononi mwa mitume. Na asubuhi ya leo tunaendelea kuwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, lakini yuko mtume wetu wa eneo, lakini wako wapendwa maaskofu wanaoshirikiana na wao, lakini wako wapendwa makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwani hawa tumekuwa tukishikamana nao, tukiomba pamoja nao kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini tazama Baba, katika wakati tulio nao, kanisa lako tumekuwa nayo mipango mbalimbali kwa ajili ya kuufanikisha na kuelekea katika ule ufalme ambao wewe ulituahidia. Tazama, tumekuwa nazo idara mbalimbali zikiendelea kuhangaika kwa ajili ya kazi hii, zikiwa ni idara za ujenzi, zikiwa ni idara za uimbaji, lakini ziko nyingine upande wa Sunday School, Kipa Imara, lakini wana wako sehemu na sehemu, mahali na mahali, wamekuwa wakiifanya kazi yako kwa kadri vile wawezavyo. Baba, tunaomba uendelee kututia moyo, endelea kutuimarisha, endelea kutujenga katika fahamu zetu, ili tujue kwamba tunapokutumikia iko thawabu yako malipo, uko mstakabali wetu wa kwamba ni nini ambacho hasa tunakitarajia, na si kingine, ni siku ile ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa, ambapo Baba tutafurahia tukiwa tu washindi, kwa maana ya kwamba tulitenda vile ambavyo yeye Kristo aliacha ameagiza. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali. Wako wengine ni wagonjwa hawajiwezi, wamelazwa hospitalini, lakini wengine wamelazwa majumbani, lakini inawezekana wengine wamekuja ndani ya nyumba yako. Baba, kwa kuwa mkono wako unayo nguvu, tunakuomba kila mmoja uweze kumponya na umgange moyo wake. Wako wapendwa mbalimbali ambao wanapitia nyakati tofauti tofauti, wengine wanapitia nyakati za kufiwa. Baba, endelea kuwaimarisha na uwape tumaini katika vipindi hivyo vigumu wanavyovipitia. Lakini wengine wanapitia katika nyakati za kupoteza, lakini wengine wako katika vifungo vya kidunia, wako katika magereza. Baba, endelea kusema nao pale tu wanapokuwa wakikukimbilia, wanapolitaja jina lako, onekana katika maisha yao, ili kila mmoja apate kuendelea kukutumainia, ajue ya kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu ambaye unatoa wakati ule wa uhitaji kama wewe ambavyo uliweza kuahidia. Baba mtakatifu uliye mfalme, asubuhi ya leo tunayo mengi ya kuomba, lakini zaidi tunaomba kwa ajili ya wapendwa hata walioko njiani wanakuja, waongoze vyema, tukawe nao katika ibada hii, ili tupate kulisikia lile neno ambalo Roho Mtakatifu anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Basi nasi tulioko hapa, endelea kutufungua masikio yetu ya kiroho, lakini macho yetu ya kiroho, tupate kulisikia na kuliona lile neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi yanayokupendeza, yanayokupa utukufu, na yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu ya leo, lakini niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu ambaye jana jioni tu nilikuwa naye hapa, ambapo aliweza kuniagiza nifikishe salamu zake za upendo, lakini za wana wengine wa Mungu ambako alikuwa kwenye ziara upande wa kule Biharamulo, lakini akaniambia Chato, lakini pamoja na Ngara, akasema salamu hizi niweze kuzifikisha kwenu na ziendelee kutukumbusha umoja wetu, mshikamano pamoja na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Asubuhi ya leo tutakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura ni ile ya 3 na ni mstari mmoja tu wa pili. Nitaweza kusoma kwa namna ile ambavyo umeandikwa. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Kusanyiko tukae na tutapata kusikia wimbo kutoka katika vitabu vyetu vya nyimbo. Tutaimba wimbo wa 39 fungu lile la kwanza tunapojiandaa kusikiliza mafundisho Jumapili ya leo. Mpendao Bwana, njoni kwa furaha, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, kwenye Chake kwenye kiti chake. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii ya kwanza, niendelee kuungana nanyi nyote. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili yangu pia ambaye ametupa siku nyingine, lakini siku ambayo tunakuja ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kuleta sifa, shukrani pamoja na utukufu, kwa maana yeye Mungu ndiye anayestahili haya. Lakini mara nyingi sana kuja kwetu katika ibada takatifu, tumekuwa tukija hapa, jambo lililo kubwa sana ni kwa ajili ya kuja kumsifu Mungu, kwa maana yeye Mungu mwenyewe anatuambia kwamba anapenda kuketi katika sifa, na Daudi anapata kuyaandika haya katika Zaburi ya kwamba yeye Mungu mwenyewe imempendeza sana kila mara tunapokuwa tukijitokeza mbele zake kwa vile ambavyo au kwa namna vile ambavyo anatuita ili tupate kumsifu, lakini tupate kumshukuru kwa maana yako mengi ambayo anayatenda katika maisha yetu. Jambo lililo kubwa mno, Mungu yeye mwenyewe ameendelea kutupa zawadi ya uhai. Lakini Mungu mwenyewe tumeendelea kumuomba aendelee kutuimarisha katika imani ya Ukristo. Na sisi pasipo kujali yote yale ambayo tunayapitia, aidha ni magumu au wakati mwingine ni mazuri, bado tumeendelea kubaki kuwa waaminifu tukipigania imani hii ya Kristo yeye mwenyewe ambayo alianzisha. Lakini Jumapili ya leo tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, nina uhakika kila mmoja wetu haji hapa kwa sababu tu ni mazoea. Anakuja hapa akiwa anayo sababu kubwa, na miongoni mwa sababu hizo ni miongoni mwa hizo ambazo nimetangulia kuzitaja. Jumapili ya leo tunalipokea neno ambalo linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ambapo anaandika kwa ajili ya kanisa. Lakini waraka huu unatambulika ya kwamba anaandika kwa ajili ya watu wote. Tunapozungumza juu ya watu wote, inawezekana kwa lugha moja au nyingine ni walioko ndani ya kanisa, hata wale walioko nje ya kanisa, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe alipoianzisha kazi hii, alianzisha kwa ajili ya wale wote ambao wanastahili na wale pia ambao hawastahili, au ambao kwa lugha nyingine tunasema ya kwamba alianzisha injili kwa ajili ya wale wenye dhambi na wale ambao wasiokuwa na dhambi. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, mstari ule ambao tunaupokea katika sura ya pili unajaribu kuonyesha sisi ni kwa namna gani ambavyo tutakuwa kwa wakati ambao utakuja. Mtume wetu mkuu alipoliandaa neno hili analipa ujumbe ama kichwa cha somo ambacho kinasema mstakabali wa watoto wa Mungu. Katika lugha ambayo ni rahisi tunaweza kusema ni nini hatima yetu? Hatima yetu kama watoto wa Mungu tunatarajia nini? Tunategemea nini? Kuja kwetu katika ibada, kumwamini Yesu Kristo, kuwa waombaji sana, pale tulipobatizwa, tulipovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tunapoenenda katika kumtolea Mungu matoleo ya shukrani, tunapojitoa kwake katika mambo mengine kama kumjengea madhabahu, tunapojitoa mambo mengine katika kufanya usafi katika nyumba ya Mungu, kuipamba madhabahu, haya yote na mengine mengi, tunatarajia nini? Ni nini hasa ambao ni mstakabali wetu katika kuyafanya hayo yote? Kristo yeye mwenyewe alipoianzisha kazi hii ya wokovu, kazi ya hubiri, kazi ya injili, ni nini hasa yalikuwa ni matarajio yake kwa hapo baadaye? Kwa sababu kazi hii ama yote ambayo yanafanyika kuna matokeo yake. Kwa lugha ambayo ni nyepesi ukasema, tunapofanya haya yote, tunapoyaishi haya yote, tunapoyatenda haya yote, ni nini hasa matokeo yake kwa wakati ule ambao unatarajia? Mtume Yohana anapoandika waraka huu anasema ya kwamba sisi tunajua ya kwamba Tu wana wa Mungu, kama ambavyo Kristo yeye mwenyewe alikwisha kutudhihirishia hayo alipokuwa akali nasi alipoifundisha injili hii kwa mataifa ama makundi yale ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule. Alipokuwa amekwisha kudhihirisha kwamba watu wote wa ulimwenguni ni wapendwa wa Mungu, kwa sababu Injili ya Yohana katika sura hiyo ya 3 mstari ule wa kwanza kabisa anazungumzia juu ya namna gani ambavyo pendo lile ambalo alitupa Baba, kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Anaanza kuonyesha ni kwa namna gani upendo wa Mungu ambavyo ulikwisha kudhihirika kwa ulimwengu. Lakini anamalizia kwa kuonyesha kwamba inawezekana ni kwa namna gani pendo hilo Mungu ambalo alikwisha kuliweka katika ulimwengu, ulimwengu hautambui upendo huo. Mara nyingi sana tumekuwa tukijifunza juu ya namna gani Mungu mwenyewe ambavyo aliupenda ulimwengu. Na tumekuwa tukitumia kielezo kile cha Mungu mwenyewe kumtoa Yesu Kristo kwa ulimwengu kwa sababu tu alikuwa amekwisha kuupenda. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana 3:16 anaonyesha ni kwa namna gani Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu. Lakini kwa kuwa aliupenda, matokeo yake ya kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini apate kuwa na uzima wa milele. Lakini angalia, Yesu Kristo baada ya kuja ulimwenguni aliendelea kumtambulisha Mungu kwa namna gani ambavyo alikuwa ni mwenye kuupenda ulimwengu. Na akaonyesha Mungu mwenyewe kwamba ni baba wa wote, si baba yake tu. Akaonyesha ni kwa namna gani Mungu mwenyewe ni baba wa wote ambao walikuwa wapo hapa ulimwenguni tayari wametambuliwa kama watoto wake yeye mwenyewe. Na Yesu Kristo, unaangalia unaposoma katika kitabu cha Injili ya sasa ya Mathayo, ukisoma sura ile ya 6, alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake juu ya kuomba, unaangalia anawafundisha kupitia sala ile ni kwa namna gani wataomba, lakini kwa kuonyesha ni namna gani Mungu mwenyewe ni baba wa wote. Utaangalia pale Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo anapojaribu kujidhihirisha kwa watu wote ambao walikuwa tayari wamemwamini, Yesu Kristo anafundisha juu ya ni namna gani watu wapate kuomba. Anawaambia kwamba tupate kusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, kwa kuonyesha kwamba baba huyu ni wa walio wote, watu wote walioko hapa ulimwenguni. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe kwa lugha ambayo ni nyepesi, kwa kuwa alikuwa amekwisha kutolewa na Mungu kama vitabu vya Injili vinavyotuambia, angeweza kusema kwamba salini hivi: Baba yangu uliye juu mbinguni. Lakini akataka kujidhihirisha, kuonyesha ni kwa namna gani Mungu anaupenda ulimwengu mzima, na akawafundisha kuonyesha ya kwamba baba huyu ni wa wote, baba yetu uliye mbinguni. Lakini katika sala hiyo anaendelea kuonyesha ni kwa namna gani huyu Mungu mwenyewe ni wa wote, na wote wametakiwa kumwomba kwa kushirikiana, si kwa ubinafsi. Na katika sala ile utaangalia kwamba ukiendelea mbele zaidi katika sala hiyo anajaribu kusema ya kwamba utupe leo riziki yetu, kwa kuonyesha kwamba riziki si kwamba tunapokuwa tukiomba, mimi ninapokuwa nikiomba, huyu akiomba, sio kwamba kupitia sala ile anaomba kwa ajili yake tu, anaomba hata kwa ajili ya watu wengine ambao Mungu yeye mwenyewe amekwisha kuja na ni kwa ajili ya wote. Lakini utaangalia katika sala ile iko mambo mengine ambayo yanajidhihirisha kuonyesha wingi, kuonyesha kwa namna gani watu wote tunamuomba Baba kwa ajili hata ya wenzetu, utusamee deni zetu, sio unisamee deni zangu. Anaonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuombeana sisi kwa sisi, kwa maana yeye Mungu mwenyewe alikwisha kuupenda ulimwengu. Lakini Yesu Kristo alipokuwa akifundisha sala hii, inawezekana wako walio wengi waliweza kushangaa ni kwa namna gani waombe kwa namna hiyo kwa wingi. Lakini yote katika yote alitaka kuonyesha ni kwa namna gani Mungu alikuwa ni kwa ajili ya wote. Lakini Yesu Kristo kupitia hata sala hiyo anapata kumtambulisha Mungu mwenyewe kama baba wa wote ambao wamemtarajia, baba wa wote ambao wanauhitaji, wanaomwamini yeye, wapendwa wa Mungu, watoto wa Mungu ambao wamekwisha kutambua ya kwamba wanapendwa na yeye mwenyewe. Lakini Yesu Kristo, angalia yeye mwenyewe alipokuwa akiendelea kujidhihirisha na kufundisha, aliweza kuwafundisha na kuwapa uhitaji wao wale wote ambao walikuwa wanaonekana ni wenye kustahili, Na wengine ambao mataifa yaliweza kuona ya kwamba hawa hawastahili kupata kile ambacho Yesu Kristo kilikuwa kimemleta ulimwenguni. Unaangalia hata katika uponyaji wake, alipokuwa akiponya watu walio wengi, watu waliweza watu wengine kuwaficha, wakaonyesha kwamba wale waliokuwa wanaponya hawakustahili kuponywa. Lakini yeye Mungu mwenyewe alikwisha kudhihirika kupitia Yesu Kristo ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ni mwenye kujali wana wake kupitia Yesu Kristo. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, hebu ngoja tuangalie. Mtume Yohana anapoandika waraka huu anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani yeye Mungu mwenyewe amekwisha kuliweka pendo katikati yetu. Lakini anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani uko wakati ambao utakuja. Wakati ambao anasema ya kwamba mataifa ama watu walioko hapa ulimwenguni hawajajua ni kwa namna gani itakavyokuwa. Ni kwa namna gani wakati huo unapokuja Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Watu hawa hatujui ni kwa namna gani itakavyokuwa. Lakini yeye mwenyewe anajaribu kutuonyesha ni kwa namna ile itakavyokuwa, ya kwamba atakapokuwa amedhihirishwa kwetu tutafanana naye na tutamuona kama alivyo. Angalia, haya ndiyo matarajio yetu ya sisi kama wana wa Mungu kuja mara kwa mara katika ibada, lakini kama nilivyotangulia kusema, kuomba mara kwa mara, kushirikiana katika kuombeana, katika kuifanya kazi ya Mungu. Angalia, tarajio letu ni kwamba tunatarajia kumuona Mungu kama yeye alivyo. Lakini kumuona tunamuona kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kuzipokea zile ahadi ambazo yeye mwenyewe alikwisha kuziahidia. Kwa maana moja, kwa namna moja au nyingine, sisi tu warithi wa ahadi zile za Mungu wetu. Tu warithi wa ahadi za Baba, kwa sababu yeye alikwisha kutupenda na akayaweka hayo yote na akayaahidi kupitia Kristo. Na wale wote ambao mitume ambao walipokea nyaraka wakapata kuziandika, lakini wakapokea funuo mbalimbali. Angalia, wameziweka ahadi mbalimbali ambazo zitatimilika kwetu. Matarajio yetu ni kumlaki Bwana mawinguni atakapokuwa amekuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Haya ndiyo matarajio ya muamini wa Kristo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Katika ibada hii tumebahatika kuwa na wahudumu tofauti tofauti. Upande wangu wa kulia ninaye kuhani ambaye kwa mara mwisho alipoondoka hapa, nakumbuka aliondoka mkikumbuka kwamba alikuwa ni shemasi. Lakini baada ya hapa Mungu mwenyewe amepata kumweka, na kupitia mtume kule alipokuwa amepata kupokea baraka tayari za ukuhani, kwa maana ya kwamba nipende au ninyi mpende, aje hapa aweze kutuhudumia japo kwa ufupi, kwa namna vile ambavyo Mungu mwenyewe atapenda kumtumia. Wakati anajiandaa kuja hapa, basi tutaimba pia wimbo ule ule wa 39, tutaimba beti lile la pili, na atakuja hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nimejawa na furaha kubwa ambayo nadhani ni kwa sababu tu Mungu amependa siku ya leo niweze kusimama hapa kupitia chombo changu cha mibaraka. Hivyo namshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu kwa kuweza kuona ni vyema na mimi niweze kusimama hapa ili kuongea machache kwa yale mengi ambayo mtumishi ameweza kuyazungumza kadri Roho atakapokuwa ameweza kunijalia. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, wakati mtumishi anaendelea kutufundisha, mwanzoni aliweza kama mlifuatilia, Kusema ni kwa nini hivi leo tuko hapa. Kila mmoja ameona ni vema kutenga muda wake, kwa sababu ni wengi, wengine labda wameendelea na kazi zao, wengine labda wameona ni vema waendelee na ratiba zao, lakini sisi tumekuja hapa. Wapendwa, ni kwa sababu tu, jibu ni kwa sababu ya ujumbe wa somo la leo kwamba mstakabali wa watoto wa Mungu. Tunaangalia somo la leo linadhihirisha ni kwa jinsi ipi Mwenyezi Mungu ameupenda ulimwengu, upendo wake kwetu, na mbali zaidi mpaka sasa ametuchagua kuwa wana. Bado pia huo ni upendo ambao anazidi kutudhihirishia sisi kwamba Mungu anatupenda na Mungu hana ubaguzi. Mungu anapenda kila mmoja aweze kuokolewa. Wapendwa, huu ni upendeleo wa ajabu sana. Mungu ni wa upendo. Hivyo basi kama tumetambua kwamba Mungu ni wa upendo, sisi tunafanyaje? Ni lazima pia tuweze kuwa na upendo, tuweze kushirikiana, tuweze kusaidiana kama watu wa imani, kama Wakristo. Wakristo wanao sifa mbalimbali, mojawapo ikiwa sifa kuu ni upendo. Wapendwa, kama Mungu anavyozidi kuupenda ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa, sisi kama kanisa tunatambua mstakabali wetu. Ndio maana mchungaji mwanzoni alianza kusema kwamba ni kwa nini tunakuja hapa kanisani? Je, tunakuja kutimiza ratiba? Je, tunakuja kwa sababu ni mazoea na ni mazoea kwamba tumezoea kwamba kila Jumapili lazima tufike katika ibada takatifu? Hapana, la hasha wapendwa, ni kwa sababu tu tunatambua ni kwa nini tunahudhuria ibada mara kwa mara. Kwa sababu mafundisho kama haya mstakabali wa maisha, mstakabali wa watoto wa Mungu, ni mafundisho ambayo mara kwa mara yamekuwa yakifundishwa. Ni mafundisho ambayo mara kwa mara yamekuwa yakiendelea watumishi. Hili neno unaweza ukajiuliza kwa nini mara kwa mara mafundisho haya yanarudi, kama mtakumbuka. Yote na yote ni kwa sababu ni kutusaidia sisi ili tuweze kufikia mstakabali wa maisha yetu, mstakabali wa imani yetu kama watoto wa Mungu, ili tuweze kufika mahali Kristo ambapo ameenda kutuandalia. Hivyo lazima tuendelee kupokea neno la Mungu. Maana hata Kristo, kama mtakumbuka, alivyoweza kumjibu shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno. Neno ndio linatupa uzima. Na tunapohudhuria ibada kuna mambo mbalimbali, kuna faida tofauti tofauti. Hivyo wapendwa, hatufiki katika ibada takatifu tu kwa sababu tu ya kupoteza muda, kwa sababu tu ya mazoea. Hivyo hilo tungependa tulitambue, maana tukitambua hilo tu ndiyo sehemu ya kuelewa ujumbe wa somo la leo kwamba mstakabali wa watoto wa Mungu ni upi. Maadam tunajua tunachokifanya, maadam tunajua nani tunamtumikia, kuna mambo mbalimbali ambayo yatatokea au kama matokeo ambayo yatakuja kuonekana baada ya kuwa tumetambua. Kwa sababu gani? Kwanza tutakuwa tunajitoa kwenye kazi ya Mungu kikamilifu, kwa sababu tunajua kwa nini tunajitoa. Tunataka kufika mahali fulani. Pia itazidisha umoja, kwa sababu Wakristo walio wengi, na hili mtambue kwamba hili ni kanisa la kweli. Hivyo shetani lazima ajaribu kwa namna yoyote kuyumbisha imani ya kweli. Na unaweza ukajiuliza, mbona kanisa letu haliendelei? Mbona kanisa letu halipigi hatua? Ni kwa sababu ni kanisa la kweli, na shetani anatumia nafasi yake hili kanisa liweze kuyumba, ili watoto wa Mungu wasiweze kufikia mstakabali, wasiweze kufika mahali wanapotaka kufika. Hivyo ndugu zangu, ningependa jambo hili kwanza lieleweke kwenye nafsi zetu kwamba je, tunataka kufika wapi? Je, tunafanyaje? Hiyo ndio itatufanya sasa tuweze kujua nani tunamtumikia na tunamtumikia kikamilifu, bila shaka, bila shida. Endapo kuna shida, endapo kuna tatizo lolote, kwa sababu shetani anapitia sisi wenyewe kwa sisi ili aweze kutuyumbisha tusifikie mstakabali wetu. Tunaweza tukawa tumepanga kujenga kanisa, tunaweza tukawa tumepanga kufanya maendeleo makubwa, lakini shetani anajaribu kutupatia mawazo ambayo tutaenda tofauti. Huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi, huyu atapinga mawazo fulani. Yote na yote ni kwa sababu shetani anataka tusiweze kufika mahali tunapotaka kufika. Hivyo wapendwa, tukitambua tu nani tunamtumikia, ndiyo sehemu mojawapo ambayo tutapendana sisi kwa sisi kwanza, tutashirikiana, tutakuwa na umoja. Umoja ni nguvu, wapendwa. Tunapokuwa na umoja, kila kitu kitafanikiwa, na tutaombeana sisi kwa sisi, tutaomba, tutakuwa ni watu wa dhumuni moja. Kwa sababu ukiangalia Wakristo wa kanisa la kwanza, unaposoma ile Matendo sura ya 2, unaangalia wale watu walikuwa wanaishi kwa pamoja, walikuwa wanashirikiana.
Ni kwa sababu tu walikuwa watu wa imani moja, kwa hiyo walikuwa wanaamini katika umoja. Hivyo wapendwa, naombeni tutambue tu sisi malengo ya imani yetu ni yapi, tutambue ni wapi tunaelekea. Tukitambua hilo, kila mtu nadhani kengele itakuwa inagonga bana, tukamtumikie Mungu, tukafanye hivi, hautakata tamaa, kwa sababu hamna kinachoweza kuyumbisha madamu unajua ni wapi unataka kufika. Hivyo wapendwa, naombeni tukiyashika haya, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, katika ibada hii bado ningetamani sana tuendelee kulisikia neno la Mungu. Niombe dakika moja nimkaribishe pia shemasi wangu apate kutuhudumia hapa kwa kadri Roho wa Mungu ambavyo atapenda kumtumia.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini ni kwa namna gani leo hii Mungu amekuwa na makusudi na sisi, kwa sababu leo hii kuna mengi tumeweza kujifunza kutokana na vyombo vyetu vya mibaraka vilivyotangulia hapa. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwani wetu alivyokuwa hapa ameweza kugusia kuhusu swala la upendo, ameweza kugusia kuhusu somo letu la leo. Lakini wapendwa, kila mtu anaweza akatambua ni kwa namna gani alivyoweza kuja kupokea. Siku hii njema ya leo tumeweza kuona kama alivyogusia upendo, lakini vile vile nikakumbuka Biblia inasema, utasemaje unampenda Mungu ambaye umuoni na ambavyo unamchukia jirani yako, na Mungu ambaye hujaweza kumuona lakini bado unamchukia jirani yako. Hivyo basi wapendwa, mimi na wewe tunapaswa kutambua kwamba tunapaswa kuwa na upendo kama vyombo vyetu vya mibaraka vilivyotangulia kama walivyosema. Lakini wapendwa, kwani alivyokuwa hapa ameweza kuuliza, je, tunajua kwamba tutapata nini tunapomtumikia Mungu? Lakini je, matarajio yetu kwa nini tunakuwa karibu na Mungu? Ni kwa namna gani leo hii tunaweza tukatambua na tukaona tunapomtumikia Mungu kuna jambo ambalo tunapaswa kulipata? Ukisoma Warumi ile ni sura ya 8 mstari wa 15, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Lakini mstari wa 17 anasema kwa kuwa sisi tu watoto, basi tu warisi wa Mungu pamoja na Kristo. Kumbe basi mimi na wewe tu watoto wa Mungu, lakini tu warithi wa Mungu pamoja na Kristo. Bwana atubariki na libariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nimepata na mimi kujifunza sana kupitia kwa wahudumu wenzangu ambao wamepata kuongezea machache kati ya yale mengi ambayo walikuwepo nayo. Kwani alipokuwa hapa, lakini shemasi wangu alipokuwa hapa. Lakini shemasi alipokuwa hapa katika kumalizia, alijaribu kuwakumbusha ama kutukumbusha juu ya ni namna gani ambavyo sisi wenyewe tumeahidiwa sehemu ya kurithi. Mara nyingi sana wazazi wanapokuwa na watoto, baba anapokuwa na watoto, huwa katika kuishi kwake, katika kutegemea kwake, huwa anawaza sana juu ya wanaye kuandalia urithi. Utaangalia sasa hivi utasikia wanasema kwamba wazazi wanawapeleka watoto shule wapate kuwa na elimu nzuri. Wakati mwingine wanasema ya kwamba ni sehemu ya urithi ambao wanawapatia elimu. Lakini wako wazazi wengine ambao wanawaandalia hata mali watoto wao kwamba wakati utakapokuwa umefika basi waweze kuwapa urithi wa mali. Ni kwa sababu tu wanao upendo kwa wale watoto ambao wamewazaa. Mungu yeye mwenyewe, angalia, anasema ya kwamba sisi tu warithi wa zile ahadi zake. Na Yesu Kristo alipata kuyadhihirisha haya. Lakini Mtume Paulo anapoandikia Warumi amezungumza alipokuwa hapa Shemasi, analisisitiza hilo ya kwamba sisi tu warithi wa ahadi za Baba yetu. Hivyo basi tumetakiwa kuendelea kuzipigania. Katika Kristo ahadi hizi haziji tu kwamba zitakuja tu kwamba tutakaa nyumbani tutazisubiria. Ni pale tu tutakapokuwa tumeng'ang'ania, tumekuwa waaminifu kwa Kristo, tumekuwa wenye kutafuta uso wa Bwana, kumtafuta yeye katika ibada takatifu, katika kung'ang'ania kuitafuta ile kweli. Siku moja, nitatoa mfano mmoja tu mdogo. Siku moja kulikuwepo na sungura mmoja, akaenda katika duka la kawaida tu linalouza vyakula, akauliza kwenye duka lile kwamba hapa kwenye duka hili mna karoti. Yule mwenye duka Akajibu na kusema hatuna karoti. Siku ya pili sungura akarudi kwenye duka lile lile, akauliza tena, mna karoti? Mwenye duka akawa ni mwenye hasira, akamwambia hatuna karoti, kwa sababu jana tulikwisha kukujibu hatuna karoti, sasa na wewe umekuwa ukirudi hapo ukiuliza uliza kwamba tuna karoti, hatuna karoti. Sungura pale pale akaendelea kutishwa, akaambiwa kwamba ukirudi hapa unaulizia karoti, tutachukua nyundo na misumari tutakugongelea kichwani. Lakini sungura baada ya kusikia vile akawa mnyonge na mdhaifu, akawa ameondoka. Siku ya tatu akarudi tena pale dukani kwa unyonge kabisa, akaulizia mna nyundo? Mwenye duka akasema hatuna nyundo. Akauliza tena mna misumari? Mwenye duka akasema hatuna misumari. Kwa upole kabisa akauliza tena mna karoti? Mwenye duka sijui majibu ambayo alimjibu au ilikuwaje. Hii yote inaonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuzing'ang'ania zile baraka za Mungu mwenyewe ambazo ametuahidia. Nimejaribu kutolea hicho kimfano kidogo tu cha sungura kwa namna gani ambavyo alikuwa anatafuta kitu ambacho eneo lile inawezekana kilikuwepo ama hakikuwepo, lakini kwa sababu yule ambaye alikuwa ni mtoaji hakutaka kukitoa, lakini yeye mwenyewe aliendelea kung'ang'ania. Mimi na wewe tunatakiwa kuendelea kung'ang'ania urithi wa Kristo yeye mwenyewe ambao ametuahidia. Urithi huu unatoka kwa Mungu, lakini hii yote ni kwa sababu Mungu mwenyewe amekwisha kutupenda mimi na wewe. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo, tutafungua wimbo nambari 55 na tutaimba fungu moja tu la kwanza. Baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha, ninayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi wasamehevu wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa upendo, Mungu mwenye huruma, lakini Mungu wewe ambaye unaishi milele. Tazama, ulikuwa ni wakati mwingine mzuri kwetu, wakati ambao tumeona kuwa mwema machoni petu, lakini wakati ambapo wewe mwenyewe umetupa kibali na kutuongoza kuja ndani ya nyumba yako. Tazama, tulipokuwa hapa haikuwa kazi bure. Tumepata kulisikia neno lako sawa sawa na vile wewe ambavyo uliliandaa. Neno ambalo lilijaribu kutuonyesha ni namna gani tunatarajia kurudi kwa Kristo na nini hasa atakapokuwa amerudi, ile ambayo itakuwa ni hatima yetu. Tazama, tumepata kujifunza juu ya pendo lako wewe mwenyewe, lakini kwa namna vile ambavyo uliupenda ulimwengu. Hata kuishi katika Kristo si kazi bure, bali tunajiandaa na zile ahadi, kwa maana ya kwamba sisi tu warithi wako. Lakini Mtakatifu Mungu wetu uliye mkuu, kupitia ibada hii pia tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kusherehekea ushirika mtakatifu. Basi haya yote, vipawa hivi Tunaomba viendelee kutimilika katika maisha yetu. Lakini zaidi tunaposherehekea ushirika mtakatifu, tuendelee kukumbuka juu ya kifo cha Kristo ambapo alikufa msalabani, na kwamba siku ile atakaporudi atapata kutufufua siku ile ya mwisho tutakapokuwa wale tutakapokuwa tumelala katika hali ya umauti, tukiungana na wale wengine ambao watavishwa miili ile mipya ambayo Baba nayo ile imeahidiwa. Lakini endelea kutufanya kuwa wakamilifu mpaka siku ile ambapo mwanao atapata kurudi. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukishiriki meza ya Bwana, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Karamni.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Na mwake nyumbani
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
mlazwe rahani, mwake kifuani.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Njoni,
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
utapewa wote awaita wengi wamepata nanyi
Awavuta njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, mfalme wa wafalme, wewe uliye mtawala wa ulimwengu huu. Lakini Baba, wewe umeketi juu ya mataifa na kila goti linapigwa, lakini kila chozi linakulilia, kwa maana ya kwamba tunajua ya kwamba uko msaada utokao kwako. Tazama Baba, umepata kutupa zawadi ya siku hii, lakini asubuhi hii tumefika ndani ya nyumba yako. Tumepata kuja hapa tukiwa na mioyo yenye shukurani, lakini tukiwa tumekuja hapa na mioyo yenye kujawa sifa, lakini tukiwa tumezileta sadaka zetu na dhabihu zetu. Baba, tumekuja hapa si kwamba tulikuwa ya kwamba tunayo mengi ya kuyafanya, La hasha, ni kwamba tuliitambua nafasi hii na vile wewe ambavyo ulituchagua, vile wewe ambavyo ulikwisha kutupenda na kutujua, ndivyo hivyo hivyo tumepata kuutambua upendo wako. Lakini Baba, tunakushukuru kwa namna vile ambavyo umeweza kuliruhusu neno lako likaweza kutumika kwetu na wana wako wamepata kulipokea, lakini sawasawa na wewe vile ambavyo umependa. Lakini Baba, zaidi tunapofika mwisho wa ibada hii, unaendelea kujua ya kwamba si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani uko wakati mwingine ambapo tutaendelea kukusifu, uko wakati mwingine ambapo tutaendelea kukusujudu, kwa maana wewe ndiye unayestahili haya. Lakini zaidi pia Baba, tulipokuja katika ibada hii, unajua fika hatukuja mikono mitupu. Wana wako tumezileta sadaka zetu za shukurani, lakini kila mmoja aliyetoa tunakuomba uweze kuitazama sadaka hiyo. Kama ni sadaka ya maombi maalum Baba, uweze kumjibia sawasawa na vile yeye ambavyo anahitaji. Lakini kama ni sadaka kwa ajili ya kuzitimiliza nadhiri Baba, basi tunakuomba nazo ukazipokee. Lakini pamoja na sadaka nyingine nyingi ambazo wana wako tumekuwa tukizitoa kama sehemu ya wajibu wetu wa kukutolea. Lakini Baba, tunakuomba kila mmoja uweze kumbariki kwa kazi zile tulizo nazo, ziwe ni kazi za mikono, ziwe ni kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi nyingine mbalimbali tu ambazo hatuwezi kutaja moja baada ya nyingine ambazo ni halali. Basi Baba, wewe endelea kutuimarisha kwazo, endelea kutupa afya, lakini endelea kutulinda, maana yote haya ndiyo yanayowezesha tuweze kuyafanya mengine, hata kuitimiliza kazi ya mwanao Kristo ambayo yeye mwenyewe alikwisha kuianzisha. Lakini katika ibada hii hatuchoki kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako wengine ni wagonjwa wamelazwa majumbani, wengine mahospitalini, wengine wako ndani ya nyumba yako, lakini wako wengine ambao Baba wanapitia nyakati ngumu kama kufiwa, wamepoteza wapendwa wao. Baba, endelea kuwapa tumaini. Wale wote ambao wamepondeka mioyo yao, wamekata tamaa, endelea kuwaganga mioyo yao, wape tumaini, wapate kujua na kutambua kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu, ni Mungu ambaye unayazidi hayo yote ambayo tunayapitia. Lakini wakati ule utakapokuwa umefika, wakati ule ambao wewe utaona inafaa, furaha utapata kurejeleza katika maisha yetu. Lakini Baba, tuwapo katika ulimwengu huu, ni ulimwengu ambao umejawa dhiki na taabu mbalimbali. Basi Baba, endelea kutuimarisha, tuendelee kujengwa na tumaini lile ambalo tumekuwa tukilipata kupitia ibada takatifu na neno lako, lakini tupate kuendelea kuimarika tukijua ya kwamba uko wakati ambapo Kristo atarudi na mateso haya hayatakuwepo tena. Lakini Baba Mungu, wewe uliye mtakatifu na mfalme wa ajabu, unajua fika tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa pia kwa ajili ya wenzetu kurudi majumbani, lakini wako wengine ambao tutaendelea kusalia hapa kwa ajili ya ibada nyingine ya pili. Wale wote wanaoondoka hapa, endelea kuwalinda, endelea kuwasimamia, epusha ajali mbalimbali ambazo zinaweza kutokea. Maana Baba, taraja letu na tumaini letu, tunapenda sana kuendelea kubaki tukiwa waaminifu, tukija ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno lako. Lakini basi Baba, unajua fika tuwapo katika ibada takatifu, huwa tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa mengine mengi, kwa kadri vile ambavyo unaona inakufaa, vile ambavyo unaona inakupendeza. Na yote haya tunayaomba niyapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante sana, tukae. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Basi tutakamilisha ibada yetu na wimbo wa 44. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, peleka jina la Yesu. Kokote uendapo litafurahisha moyo, peleka uendako